Hadi wakati huu dunia bado inazungumzia virusi vya korona ambavyo vimeanzia huko nchini China. Kulingana na ripoti za afya, kirusi hiki kinaweza kusambaa kutoka kwa binadamu mmoja hadi mwingine. Je, unaweza kuambukizwa vipi korona? Kutoka chumba chetu cha habari, Kenneth Bwire anaisoma ripoti kamili.
Virusi hivyo vya korona vinaweza kusambazwa kupitia matone ya hewa kutokana na mtu kupiga chafya au kukohoa. Inaambukiza haraka mahala ambapo watu wanakaribiana, kwa mfano majumbani, hospitali au mahala popote ambapo mtu yupo umbali wa chini ya mita 1 kutoka mtu aliyeambukizwa anayekohoa au kupiga chafya. Inaweza pia kusambaa kwa kushika mahala ambako virusi vipo, halafu ukajishika mdomo, pua au macho. Virusi hivyo vinavyofahamika kama 2019 nCoV vinaweza kuishi kwa siku chache katika mazingira ya unyevunyevu, kwa mfano matone na vinginevyo. Maisha ya virusi hivyo yanaweza kuishi kwa kiasi cha saa 3. Hatari ya kupata virusi baada ya kugusa kitu chochote kilichoingia kutoka China ni ndogo sana. Kama ilivyo kwa virusi vingine, virusi hivi haviwezi kuishi kwenye joto kali, hivyo basi hakuna hatari katika kula nyama iliyopikwa na kuiva vizuri. Tahadhari ya jumla juu ya kujikinga kusambaa kwa kirusi hiki ni kuosha mikono mara kwa mara na kusafisha kadri iwezekanavyo eneo lililotumika. Virusi vya korona vinatokana na familia kubwa ya virusi ambavyo kimsingi vinaambukiza wanyama. Hata hivyo, vinaweza kuambukiza binadamu na kusababisha dalili zinazofanana na zile zinazosababisha homa kali ya mafua na mafua ya kawaida, na wakati mwingine husababisha matatizo makubwa ya kupumua miongoni mwa watu wadhaifu wenye kinga ndogo ya mwilini. Virusi vinasambaa kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine kupitia hewa au kupitia mtu aliyeambukizwa au badala ya kugusa vitu vilivyoguswa na virusi hivyo, hususan katika msimu wa majira ya baridi. Virusi vya aina mbili ya korona vimewahi kusababisha mlipuko mkubwa wa ugonjwa hata kusababisha vifo. Nayo ni yale yaliyosababishwa na virusi vya sasa ambavyo vilidumu kati ya Novemba mwaka 2002 na Julai 2003 na MERS ama MERS iliyofahamika kwa mara ya kwanza huko Mashariki ya Kati mwaka 2012. Hadi sasa hakuna dawa au chanjo maalum dhidi ya virusi hivyo vya korona.
Wakati huo kumekuwepo na hofu kubwa barani Afrika juu ya tatizo hili la ugonjwa unaosababishwa na virusi vya korona. Hebu tusikie zaidi kinachoelezwa.
Sasa watu wajiepushe kuenda China. Tunajua ndugu zetu wafanyabiashara wengi wanajielekeza huko. Tumewaarifu kuweza kuambeshe hiyo itaweza kutusaidia, lakini inaonekana kunaweza kuwa wale ambao walikuwa wamefika huko na pengine wenyewe wanaweza kupata bahati ya kutoka huko kama wanaingizana huku kwetu. Tumechukua mipango, yeyote ambaye anatokea ndani ya nchi hiyo lazima awekwe kwanza pembeni na aweze kuchunguliwa kwa uchunguzi muda wa siku 14, ndipo anaweza sasa kuruhusiwa kurudi kama dalili hizo hazionekane, kama hatari yoyote haionekane kwake.
Yeah, I think it is a big concern. I think not only for Africa but for the whole world. The reports that are coming out, particularly the wide range of symptoms and that people can be very mildly ill and that very mildly ill people can transmit on is concerning in terms of, obviously it's much more difficult to identify mildly ill people and quarantine them.
Nadhani ni wasiwasi mkubwa sio tu kwa Afrika lakini pia kwa dunia nzima. Ripoti ambazo zinatoka zinaeleza kwa mapana dalili za ugonjwa huo na namna mtu anavyoweza kumwambukiza kirahisi mtu mwingine. Kwa hivyo inatisha, kwa sababu ni vigumu kumtambua mtu ambaye bado hana dalili za ugonjwa huo na kisha kumweka katika karantini.
So, and also the fact that in very developed and well-resourced countries, there are still, secondary cases. Obviously, this is concerning to those of us in countries like South Africa.
Ukiangalia nchi ambazo zinaendelea, ambazo zina rasilimali za kutosha, bado zinataabika juu ya kesi zinazotokana na virusi vya korona.
We haven't yet had a case, because we can see that very well-resourced countries are clearly, it's difficult to contain this virus.
Bila shaka kuna wasiwasi kwetu sote, hata sisi Afrika Kusini, japo bado hatujapata kesi yoyote.
I think, currently the World Health Organization is following the strategy of containment.
Lakini tunafuatilia kwa makini sana kwa nchi zilizoendelea namna zinavyokabiliana kuzuia kusambaa kwa korona.
In other words, they believe that the global health community can contain this virus, and we have to pursue this.
Yeah, so as I mentioned, I think what was fortunate is that we'd really been monitoring the situation from the beginning.
Kama nilivyoeleza hapo awali, kwa bahati nzuri tumekuwa tukifuatilia hali hii tangu mwanzoni na tunatambua kwamba huu ni wasiwasi wa kimataifa.
So when we realized this was an international concern, we were quite quick to really, the first thing we did was issue guidance to clinicians in terms of what is the case definition and what are the signs and symptoms to look out for.
Na jambo la kwanza muhimu tulilolifanya ni kutoa mwongozo na kuchukua hatua za kuelezea ugonjwa huo pamoja na dalili zake.
And then, really having practical processes for isolation of cases, treatment of cases, and guidance on making the diagnosis.
Na vile vile tunaangalia kesi mbalimbali zinazofanana na virusi kama hivi, namna zilivyotibiwa na watu walivyojikinga.
And also as part of that, really strengthening the surveillance at the ports of entry, which we know is not 100%.
Ni sehemu ya kuimarisha mpango wa namna tunavyoweza kudhibiti kusambaa ugonjwa, japokuwa sio 100% kwamba watu wanaweza wasiambukizwe kwa kuzuia kutoingia nchi moja hadi nyingine.
People can be incubating and still come into the country, but that's also an important part to try and collect or identify cases early.
Ninadhani itasaidia tu ikiwa watu watagunduliwa mapema iwapo wana virusi hivi na kuanza kupatiwa huduma za afya.
I think another really important part for South Africa was getting our laboratory up and running to do the